Serikali kupitia Benki Kuu imewaunganisha wanunuzi na wenye mabenki ili kutoa fedha kwa wanunuzi, ili wanunuzi waende wakaondoe pamba yote mikononi mwa wakulima, ili wakulima wapate fedha waendelee na biashara zao, waendelee na mipango yao ya elimu, waendelee na mpango mpya wa kilimo kwa msimu ujao. Na fedha hizo zimeanza kutoka kuanzia Jumatatu. Baadhi ya wanunuzi wameshaenda kwenye vituo vya ununuzi ili kununua pamba yote, na tumeanza kupata taarifa baadhi ya vituo vimeanza kulipa pamba iliyokuwa kwenye maghala kwanza kabla ya kununua mpya, ili walioleta pamba wote walipwe, ndipo sasa tuweza kuleta pamba mpya nayo pia ilipwe, iondoke kwenye mikono ya wakulima. Kazi hii inaendelea. Leo ni siku ya tatu toka amepata fedha, wengine wanajipanga kuja kwenye maeneo yenu, na tunafanya mawasiliano nao ya karibu kuhakikisha kwamba vituo vyote vinapata wanunuzi wa pamba yenu ambayo mmeilima. Ni kweli kwamba mwaka huu tumezalisha pamba nyingi mno, lakini nataka niwahakikishie pamba hiyo yote itanunuliwa. Tumekaa na wanunuzi, tumekaa na watu wa mabenki, wamejipanga kwenda kwa wakulima. Niwapongeze sana wanunuzi ambao leo nimekutana nao wakilipa fedha pale Dutwa, na naenda sasa uelekeo wa Itilima, napita kwenye vyama vya msingi leo leo na kwenda mpaka Maswa leo leo kuhakiki maeneo yote yanayouza pamba kama biashara inaendelea. Nitoe wito kwa wakuu wa mikoa kwa kushirikiana na watu wa mabenki. Watu wa mabenki, mtuambie na waambieni wakuu wa mikoa ni mfanyabiashara gani amekopeshwa shilingi ngapi kwa ajili ya kwenda kununua pamba tu, kwa hofu ya kwamba fedha hiyo wataacha kununua pamba wakafanya shughuli nyingine. Wewe watu wa mabenki mtuambie nani amepata shilingi ngapi, mkuu wa mkoa ajue, asimamie. Mabilioni yote yanaenda kwa wananchi waliolima pamba na sio vinginevyo. Tunataka pamba iondoke haraka mikononi mwa wakulima, kwa sababu hali ya hewa huku juu inabadilika, isije ilowe mvua. Nataka wakulima wapate fedha yao, waweke mpango mpya wa kilimo cha mwaka ujao, wapeleke wanafunzi shule, wafanye na mambo mengine. Hayo ndio matakwa na ni maagizo ya serikali yaliyotolewa na kiongozi wa nchi, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mwe wakulima katika hili muwe na amani kabisa kwamba pamba inakuja kununuliwa na wanunuzi wote, kwa bahati nzuri wako karibu wilaya zote, kweli jukumu lao. Na nimewaagiza wakuu wa mikoa, mruhusu haya magari yasiondoe pamba kwa wakulima, yaende viwandani mchana na usiku. Acha hiyo sheria ya kuwazuia usiku wasisafiri. Kwa kufanya hivyo tutachelewa kuondoa pamba kwa wakulima. Nataka pamba yote iondoke iende. Ndugu wananchi, haya yote tunayotekeleza ni maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Katibu Mkuu huko hapa. Nataka nikuhakikishie kazi uliotutuma sisi serikali tutaitekeleza. Na wewe umesema unataka kuona pamba inaondoka, na leo huko hapa natamka mbele yako, pamba hii itatoka mikononi mwa wakulima, itakwenda kwa wafanyabiashara, itaenda viwandani, wananchi waendelee, na huo ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nataka nikuhakikishie nitaisimamia kila siku na wakati wote, na sitachoka hata usiku wa manane kuhakikisha kwamba pamba inatoka mikononi mwa wakulima.